أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إخوة الإيمان وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإن التقوى رأس كل شيء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد على الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ويا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محمد سيد الدنيا وواهبها ومشفع الكون تشريفا وتعظيما، صلوا عليه كثيرا دون ما ملل، وسلموا يا عباد الله تسليما. صلى الإله على النبي وسلم عدد النجوم وما في الأرض والسماء، خير البرية كلها ما أنجبته أم كأحمد هنيئا ومعلما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان، قال الله تبارك وتعالى: من عادى لي وليا فقد أعلنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أفضل مما افترى عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، وإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ بي لأعيذنه. إخوة الإيمان، kwanza kabisa tuchukue nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani zetu za dhati na himdi zote zirudi kwake Allah Tabaraka wa Taala kwa neema ambazo kwamba ametujalia mimi na wewe. Ametupa neema mbili kubwa.
Wa ta'ala. Vile vile kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu pamoja na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye sababu kuu ya mimi na wewe kuwa ni wenye kukutana mahala kama hapa. Kwa hiyo ni wajibu wetu na jukumu letu kumtakia rahma na amani kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile nichukue nafasi hii adhimu kuigusia nafsi yangu pamoja na kuzigusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakuna kufaulu kwa mwanadamu isipokuwa ni kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, na hakika ya kumcha Allah tabaraka wa taala ndiko kwenye kupatikaniwa kichwa cha kila kitu, ikhwatal imani. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu yameanza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yanapatikana katika hadithi al-Qudsi. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala na habari nzito anatueleza mimi na wewe. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, man aada li waliyan faqad a'dhantuhu bil harb. Allah tabaraka wa ta'ala anatangaza vita, anatangaza vita na kina nani? Man aada li waliyan faqad a'lantuhu bil harb. Allah tabaraka wa taala anasema, mwenye kumuudhi rafiki yangu na mimi nachukua nafasi ama nachukua ahadi ya kumuudhi yeye mara mbili atakapomuudhi rafiki yangu. Kisha Allah tabaraka wa taala anaendelea anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in afdala mimma iftara alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahibbahu wa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyannahu wa la in ista'adha bi la'utiyannahu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza anaanza na ahadi na kutangaza vita. Kawaida tumezoea watu ambao kwamba kama nchi na nchi zinapoamua kuanzisha magomvi, maafa yanayotokea ni makubwa, hasara inayopatikana ni kubwa kwa magomvi na vita kama vile vinapokuwa ni vyenye kutokea baina ya nchi na nchi, baina ya watu na watu, makundi kwa makundi. Lakini Allah tabaraka wa taala mwenyewe anatangaza vita na viumbe wake, anatangaza vita na wale ambao kwamba watachukua nafasi ya kuwaudhi marafiki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala, marafiki ambao Allah anatuambia yeye ndiye anayekuwa miguu yao, hawaendi isipokuwa pale anapotaka Allah tabaraka wa taala, hawaongei ila kile anachokitaka al-Haq subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ni wapi hawa marafiki wa Allah tabaraka wa taala ambao kwamba wamefikia daraja mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawa atasimama kwa ajili ya kuwapigania watu kama hao? Tuanze kuangalia marafiki wa Allah katika maswahaba na mitume wa Allah tabaraka wa taala. Tukianza na mmoja ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amedhihirisha wazi mapenzi yake, akafikia hatua akamnukuu katika Qur'ani kuwa yeye ni miongoni mwa vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Historia ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni historia ambayo kwamba imejaa mafunzo ya kila aina, lakini tutachukua baadhi ya mambo ambayo kwamba yaliwahi kutokea kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtihani. Mtihani miongoni mwa mitihani mikubwa, alimletea kiongozi na Bin Kanaan. Kiongozi kama huyu alipokea kuwa kisunzi kikubwa kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ikafikia hatua akanadi kuwa yeye naye akajipatia sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekaa katika mkutano, katika hoja ambazo kwamba Nabii Allah Ibrahim alimtolea Namrud bin Kanaan, anamwambia kama wewe unajipa sifa za uungu, basi Mola wangu ana sifa mbili kubwa ambazo kwamba hatajaliwepo mtu mwingine kupatikaniwa na sifa kama hizi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Ibrahim anamwambia Namrud bin Kanaan, Mola wangu ana kawaida ya kuhuisha na kufisha, hakuna anayeweza kutoa uhai na kutoa mauti isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jeuri za mtu ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala amemmilikisha kila anachostahili mwanadamu kukipata, akafikia daraja ya kujiita na yeye ni Mungu, na anapewa hoja ya kutofautiana baina yake yeye na Allah, anasema ana uhyi wa umitu, hata mimi pia ninao uwezo wa kutoa uhai na kutoa mauti. Kisha akaenda mbali zaidi Namrud bin Kanaan. Ulama wanatuambia wadaa rajulan faqatalahu wadaa mahbusan fa'ararahu, akachukua miongoni mwa wale ambao kwamba walikuwa ni vijakazi wake, mmoja akamwacha hai na mwingine akaamrisha auawe. Kisha akamgeukia Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia, unzur laqad qataltu rajulan wa ahyaytu al-akhar, angalia nimemwacha mmoja huru na mwingine nikamuua. Kwa hiyo hata mimi sifa ya kutoa uhai na kutoa mauti ninayo. Angalia watu walivyotakabari katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eti kwa sababu Allah Tabaraka wa Ta'ala amewapa mali. Kisha ulama wanatuambia Allah Tabaraka wa Ta'ala aliteremsha adhabu kwa Namrud bin Kanaan. Haikuteremka adhabu kwake kwa sababu amefanya madhambi. Wanatuambia ulama, Namrud bin Kanaan aliadhibiwa adhabu ya kipekee kwa sababu alimuudhi rafiki wa Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ursilat ilayhi ba'udatun, Allah Tabaraka wa Ta'ala alimtumania Mungu peke yake, akawa ndiyo sababu ama ikawa ndiyo adhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwadhibu Namrud bin Kanaan. Kuna watu Allah Tabaraka wa Taala alijalia adhabu yao, watu wamekuliwa na mate tu, watu wameondoshwa duniani kwa kutumia maji peke yake, ikawa ndio sababu ya kuondoka kwao duniani na ikawa ndio sababu ya kubarikishwa kwa dunia wal akhirah. Allah Tabaraka wa Taala hahitaji majeshi makubwa kama tulivyo sisi kwa ajili ya kuteremsha adhabu. Kisha wanatuambia fadakhalat fi jawfi, mbu yule aliingia katika masikio yake akawa anampa tabu, tabu iliyompelekea ikafikia mahala akawaamrisha wale wajakazi wake wampige katika kichwa chake ili zile kelele za yule mbu ziweze kupungua. Akapigwa akapigwa mpaka ikafikia hatua akawa ni mwenye kupoteza maisha kwa namna alivyokuwa akipigwa dharban baada dharba. Ikhwata al-iman, hili ni moja katika jambo ambalo kwamba aliwahi kulipata Nabii Allah Ibrahim. Allah tabaraka wa taala, ulama wanatuambia haikuteremka adhabu kwa Namrud bin Kanaan kwa sababu amemwasi Allah, imeteremka adhabu kwake yeye kwa sababu amemuudhi miongoni mwa marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie kisa chingine maarufu Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'an, katika suratul Fil, wale watu walipoamua kwenda kuihami Al-Kaaba kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba, Allah tabaraka wa taala aliwajalia wakawa kaasfi maakul, asfi majani ambayo kwamba yametafunwa Kisha ulama wanatuambia watu wa pili hawakuadhibiwa kwa sababu walitaka kuivunja Al-Kaaba, waliadhibiwa kwa sababu walitaka kuiondosha nguvu na kazi kubwa aliyoifanya Sayyidina Ibrahim. Ikiwa Sayyidina Ibrahim ni kipenzi cha Allah Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu hakutaka nguvu yake ipotee bure, ndio sababu akawaadhibu watu kama wale. Katika tarehe tunaelezwa miongoni mwa watu ambao kwamba ni sababu kubwa ya kupatikaniwa mji wa Maka ni Sayyidina Ibrahim na Mama Hajar. Wao ndio walikuwa ni sababu ya kupatikaniwa mji wa Maka na kupatikaniwa kuasisiwa kwa Al-Kaaba na amali zote zilizoendelea mpaka kufikia hatua ikawa ni jengo la kufanyiwa ibada. Nguvu kubwa aliyoitoa Nabii Allah Ibrahim, Allah Tabaraka wa Taala alitaka kuihifadhi, na hakuihifadhi kwa sababu eti ni mtume, aliihifadhi kwa sababu ni kipenzi cha Allah Tabaraka wa Taala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia hili katika Qur'ani, anatuambia ittakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Nabii Allah Ibrahim akamfanya ni miongoni mwa marafiki wake, rafiki wa ndani kabisa. Katika lugha ya Kiarabu, khalil ni yule rafiki wa ndani, rafiki ambaye kwamba inafikia hatua zile shida zako ama yale majambo yako ya ndani kabisa ambayo ulikuwa utashauriana na ndugu yako, umepata rafiki ambaye kwamba umesuhubiana mpaka mkafikia hatua mnaweza kushare zile siri zenu za ndani. Ndio maana ya khalil. Daraja hii alipewa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Wakati mmoja wamepanga kwa ajili ya kumchoma moto Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Lengo la makusudio kwa sababu wanaitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatuambia ulama, kurira alayhim i'da, wamekaa wamekusanya makuni ndani ya mwezi mzima, zinakusanywa kuni kwa ajili ya kuwashwa moto ambao kwamba wanasema huyu jamaa na haya majengo yake, lau tutamchoma na moto mdogo, tuna wasiwasi asiweze kuchomeka. Sasa tumwandalie adhabu ambayo kwamba lau tutamtupa ndani ya moto kama huo, hataweza kutoka, hata hatutajua majivu yake ni yapi na majivu ya kuni ni yapi. Siku ilipofika, Nabii Allah Ibrahim amewekwa mbele, moto uko pale ni mkali na ngoroma. Malaika Arrahman wanamgeukia Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wametaharuki, wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje leo kiumbe ambaye kwamba katika mji ule hakuna aliyekuwa anamtaja Allah sana, hakuna aliyekuwa anafanya ibada sana kwa wakati ule kumshinda Nabii Allah Ibrahim. Allah tabaraka wa taala anashtakiwa na malaika, vipi unasema huyu ni rafiki yako, tena mtu ambaye kwamba jina lako hakuna anayelitaja sana zaidi yake, leo unaruhusu apoteze uhai wake tena katika hali ya kudhalilika namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuliza malaika, kisha akaugeukia moto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala akamwambia moto, kunna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Allah Ibrahim. Ulama wanatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala angeliweza kuamrisha moto uwe baridi kwa Nabii Allah Ibrahim, basi moto ungekuwa baridi kiasi cha kwamba baridi ile ingepelekea Nabii Allah Ibrahim kupoteza uhai. Lakini Allah tabaraka wa taala aliuamrisha moto kwa kutumia maneno mawili, kuwa baridi na salama kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Lingine, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipofika siku ya kuchukua roho ya Nabii Allah Ibrahim, malaika malakul mauti anatumwa kwa ajili ya kwenda kuchukua roho ya Sayyidina Ibrahim. Amefika kwanza akagonga hodi, baada ya kuruhusiwa kuingia, Israeli ameruhusiwa kuingia kwa ajili ya kuonana na Nabii Allah Ibrahim. Baada ya mazungumzo ya kuwa nimekuja kuchukua amana ya Allah tabaraka wa taala, sikiliza majibu ya rafiki kwenda kwa rafiki yake. Nabii Allah Ibrahim.
Salam, Malakul Maut anamwambia, hal raaita khalilan yumitu khalilahu, uliona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Israeli anageuka anamuelekea Allah tabaraka wa taala, anamwambia kipenzi chako anakwambia, hal raaita khalilan yumitu khalilahu, ulimuona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Allah tabaraka wa taala anarejesha majibu kwa Nabii Allah Ibrahim, anamwambia hal raaita khalilan yaqra'u liqa'a khalilihi, mwambie na yeye alimuona wapi rafiki akawa atakosa hamu ya kwenda kukutana na rafiki yake. Sote twajua watu wanaposhibana katika mahaba, watu wanaposhibana katika mapenzi ya hali ya juu, kila mmoja atakuwa na hamu ya kukutana na mwenzake baada ya kufarikiana kwa muda mrefu. Sasa Allah tabaraka wa taala anamwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, hal raaita khalilan yaqra'u liqa'a khalilihi, je, ulimuona wapi mtu akawa anakosa kutamani kwenda kukutana na rafiki yake? Pale pale Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliposikia habari kama zile kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasalimu amri, akachagua kwenda kukutana na Mola wake ambaye kwamba ni kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku zake zilipokaribia katika mwisho mwisho wa uhai wake, aliandaliwa mkutano maalum. Allah tabaraka wa taala anataka kumpa ofa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril anakuja na taarifa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia tumekuletea habari mbili tofauti ambazo kwamba zote zitakuwa na manufaa na wewe. Allah anakupa chaguo, ukitaka tutakuachia dunia, utakaa duniani kwa muda unaotaka, na ukitaka tutakufupishia maisha ili uende ukakutane na Mola wako. Tungelikuwa mimi na wewe tumepatiwa ofa kama hii, tungelisema kuwamwambia Allah tabaraka wa taala aniongezee miaka 20, 30, na majambo yangu bado sijakamilisha na haja zangu bado sijazitimiza. Maadamu amenipa ofa kama hii, basi mwambie kwanza aniongezee ongezee angalau miaka 30 nimalize yale yangu, kisha ikifika wakati aje achukue amana yake. Haya ndio ilikuwa majibu ya mimi na wewe leo tutapata ofa kama hii kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sikiliza majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachagua kwenda kukutana na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mwanachuoni mmoja anatuambia inna 'abdan min ibadillahi khayyarahu Allah ta'ala baina al-khuludi fi dunya wa baina rafiqil a'la. Watu wema wanapopatiwa mashauri baina ya dunia na akhera, wanachagua kwenda kukutana na Mola wao ambao kwamba hawa ni vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Tuelewe kwamba hapa hatuwazungumzii waumini wala Waislamu, tunawazungumzia watu ambao kwamba ni vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Kuyasadikisha maneno tuliyoyatanguliza katika hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka wa taala anatuambia, nitachukua ahadi ya kumpigania yoyote atakayekuwa ni miongoni mwa marafiki zangu. Tukaona Allah tabaraka wa taala alivyomnusuru Nabii Allah Ibrahim, tukaona muamala gani ambao kwamba ulikuwa unapatikana baina ya kipenzi na kipenzi chake. Kisha Allah tabaraka wa taala anaturudia mimi na wewe sasa. Tumetoka katika daraja ya mitume na manabii. Je, sisi tuliobakia hatuwezi kuwa vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, tufikie daraja ya kupiganiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majambo yetu? Kila mmoja ana dhiki zake, kila mmoja anatamani Allah tabaraka wa taala amuondoshee matatizo aliyokuwa nayo, lakini watu ambao kwamba wamepatiwa garantii ya kusimamiwa na Allah tabaraka wa taala katika maisha yao ni wale ambao kwamba ni vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika sura Yunus, anatuambia ala inna awliya Allahi la Fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati llah dhalika huwal fawzul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ala, jueni na kutanabahi, inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Anaanza kuzitaja sifa za watu ambao kwamba ni vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Anatuambia la khawfun alayhim wala hum yahzanun, vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, sifa yao kubwa, hawana hofu katika nafsi zao wala hawahuzuniki. Mmoja katika maswahaba alijiliwa na mtihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa maradhi. Katika maradhi yake ikatokea imeamrika mguu wake ukatwe ili apate kunusurika na maradhi. Siku mguu wake unakatwa ndio siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa Taala alimjalia watoto wawili. Siku anakatwa mguu ndio siku mtoto wake mmoja anafariki. Watu wametoka kwenda kuzika mguu wake, anamuita mtoto wake, anaambiwa na mwanao pia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tungelikuwa ni sisi tumepatana na mtihani kama huo kwa hali tunayoishi sasa, tungelipiga makelele, tungelikuwa kila mmoja angekaa mwenye amepatikana na mtihani kama huu angemgeukia Mwenyezi Mungu akamwambia, yaani hukutosheka kuchukua mguu, umeamua unichukulie na mwana. Haya basi, vyote ni vyako, wewe ndiye utakayeamua, wewe ni mwenye maamuzi yote. Haya ndio ilikuwa majibu ya jazba kwa sisi ambao kwamba tungelikuwa tumepatana na mtihani huu. Lakini angalia sahaba wa Mtume, watu walitarajia majibu kama haya kutoka kwa sahaba huyu, lakini anamgeukia Allah tabaraka wa taala akamwambia, ulichokijalia katika maisha yangu ni kheri na ulichokiondosha kwangu ni kheri vile vile. Mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya akasema, ajabu ya muumini anapopatana na jambo la kheri humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anapopatana na jambo la shari vile vile hukaa akasubiri kutoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Anaelewa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kila anachokifanya ni kina kheri na kina maslahi na yeye, ima ni katika dunia ama iwe ni katika akhera. La khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawahuzuniki kwa jambo lolote lile litakalowafika. Sifa ya kwanza ambayo kwamba ni ya watu ambao wamejaliwa ama watakaobahatika kuwa vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni watu ambao kwamba wameamini, imani zao ni imani sadiqa, imani za ukweli, wanamwamini Allah tabaraka wa taala. Kisha anasema wa kanu yattaqun, na ni watu ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliko ndiko Allah tabaraka wa taala anataka wawe. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yalimpelekea huyu sahaba kujawa na imani kiasi hiki, kwanza alitanguliza ucha Mungu. Baada ya ucha Mungu, Allah tabaraka wa taala akaitoa hofu na huzuni katika moyo wake, ikawa kila kinachomjia katika maisha yake anajirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua yote ya kheri na ya shari yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana alladhi la ilma lana illa ma 'allamtana wa anta 'allamul ghuyub. Anaelewa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametakasika na kila kitu, na kwake Allah tabaraka wa ta'ala ndiye mwenye ujuzi na elimu ya kila kitu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, lahum bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watakaofanikiwa kuwa na sifa kama hizi, wakawa wamefanikiwa kuwa marafiki wa Allah tabaraka wa taala, Allah anawaahidi anasema atawapatia utulivu na sakina fi dunya wal akhirah, yani kila watakachokitaka katika dunia na akhirah Allah tabaraka wa taala atawapatia. Akawapatia mambo ambayo kwamba hayajapituka katika akili ya mwanadamu kufikiria kuwa hata hili Allah tabaraka wa taala anaweza kulipatia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine, la yastawi ashabun nar wa ashabul janna Watu wa peponi siku zote ndio wenye kufaulu, na miongoni mwa watu wa peponi ni hawa auliya Allah, watu ambao kwamba wamebahatika kuwa marafiki wa Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna min awliyaik wa inna awliyaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma ja'alna min hizbik wa inna hizbaka humul ghalibun. Allahumma ja'alna min jundik wa inna jundaka humul muflihun. Kisha moja katika wanachuoni anatuambia, inna akhaka alhaq man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak, hakika ya rafiki wako wa kweli ni yule ambaye kwamba anayekuwa karibu na wewe katika kila jambo, kila mahali yuko na wewe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak, yuko tayari adhurike yeye kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Rafiki ambaye kwamba muda wote yuko na wewe na yuko tayari yavunjike mambo yake, yaharibike mambo yake kwa ajili ya kukutengenezea wewe mambo yako. Kisha waman idha raibu zamani sadaa shattata fika amrahu liyajmaa, na mambo yako yanapokuendea vibaya, kazi zako zinapokuangukia vibaya, majambo yako ya kimaisha yanapoharibika, rafiki huyu husimama na wewe kwa ajili ya kukutengenezea mambo yako. Yuko tayari lili lake ambalo kwamba amepanga kulifanya aliache kwa ajili ya kukuhangaikia wewe mambo yako yakae vizuri. Hakuna rafiki atakayesimama na wewe katika hali zote hizi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia, idha kathura almal kullu nnasu khillani wa fil bukhli mali laysa man yusahibuni, yanaponirundikia mimi mali, idha kathura almal kullu nnasu khillani, mali yanapokuwa kwangu mingi, kila mmoja hutaka kuwa rafiki yangu, kila mmoja anataka kukaa karibu na mimi kwa sababu ya mali ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia. Wa fil bukhli mali laysa man yusahibuni, na mambo yanaponiendea vibaya, mali yangu yanapokuwa yameniondoka, kila mmoja hataki kuwa karibu na mimi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya bana Adam innaka in talabtani wajadtani wa in wajadtani wajadta kulla shay'in wa in kuntu kafataka kullu shay'in. Ewe mwanadamu, innaka in talabtani wajadtani, pale utakapokunitafuta utanipata. Haina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hapatikani, lakini wale wanaomtaka Allah Tabaraka wa Ta'ala wakimtafuta wanampata. Kisha anasema wa in wajadtani wajadta kulla shay'in, na utakapokunipata mimi kuwa na uhakika kuwa umepata kila kitu kidunia wala akhera. Kinyume chake, wa in kuntu kafataka kullu shay'in, na utakapokunikosa mimi katika maisha yako, ujue umekosa kila kitu, kwa sababu hakuna wa kuyaendesha hayo isipokuwa ni mimi. Kwa hiyo ni juu yako kufanya bidii kunitafuta ili niwe sababu ya kukutengezea palipoharibika, kukunyoshea palipopinda. Utakapokunikosa basi hakikisha umekosa kila kitu dunia wala akhera. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na maswahaba akapitiwa na usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi akalala. Mahala alipojiegemeza ilikuwa ni mahali ambapo kwamba kuna kijamvi kilichochoka zaidi, mpaka ikafikia hatua jamvi kama lile limeacha athari katika mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuamka, maswahaba wanamuuliza, kwa nini hukusema kama ulikuwa unahitaji ya kupumzika tukakuandalia mahala pazuri? Kwa lugha ya leo, kwa maisha yalivyokupungukia, labda tungemwambia wewe ni mtume wa Allah, utafutie godoro zuri, mahala pazuri kwa ajili ya kupumzika, mahala penye heshima. Lakini angalia majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mali walidunya illa karakibun istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Ina nini kwangu mimi hii dunia? Anaipigia mfano dunia na mtu ambaye kwamba ametoka katika safari yake, jua ni kali, akapita sehemu akapatana na mti una kivuli, akajikinga kivuli. Baada ya kupungua ukali wa jua, akaendelea na safari yake, akauacha mti na kivuli chake pale pale. Hii ndiyo dunia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoipigia mfano. Ni kitu ambacho kwamba kiko kitabakia kuwepo, lakini mimi na wewe tutakuwa na tutaondoka.
Kujikinga kivuli katika mti huo. Kisha Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake anatupatia moja ya njia ambazo kwamba zitatusaidia sisi kuwa miongoni mwa marafiki wa Allah tabaraka wa taala, tufikie mahali ambapo kwamba tunapoudhiwa, tunapokewa, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye awe msimamizi wetu katika majambo mazito yanayotupata. Anasema, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya faridatin au mimma aftaratuhu alayhi. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya faridatin. Allah tabaraka wa taala anatuambia hakuna kitu chengine chochote kinachomfanya mwanadamu akawa karibu na Mola wake isipokuwa katika zile faradhi za Allah tabaraka wa taala. Kosa mambo yote, lakini jitahidi katika zile faradhi ambazo Allah tabaraka wa taala amekufaradhishia. Kila cha halali ambacho Allah tabaraka wa taala amekuamrisha ukifanye, jitahidi kukamilisha faradhi za Allah tabaraka wa taala. Huenda na wewe ukawa miongoni mwa wale ambao kwamba ni marafiki wa Allah subhanahu wa taala. Tukimalizia na kisa kimoja cha Mama Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Maryam, kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mzee Zakaria ameingia katika nyumba, anampata Maryam amezungukwa na kila aina ya chakula, vyakula ambavyo kwamba sehemu ile hakuna, lau vitapatikana itakuhitaji mtu awe na pesa za kutosha aweze kusafiri kwenda safari ya mbali zaidi kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha aina ile ambacho kwamba Maryam alikuwa nacho kimemzunguka, kila aina ya chakula. Anamuuliza mpaka yule ni mwanadamu na ni mtu mzima na yule ni mtoto wa kike. Ikapita dhana katika nafsi yake, akamuuliza hivi vyakula umevitoa wapi? Alifikiria labda pengine ashaanza kufanya mambo machafu machafu, ndio amekusanyiwa vyakula amekaa navyo. Lakini Maryam anamwambia huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hivi vyote vinatoka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka kwa muda anaotaka yeye. Mambo ya Allah tabaraka wa taala ni baina al-kaf wa nun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo lake kulifanya, basi ni kun fayakun ya Allah tabaraka wa taala yanakuwa yamepita. Hizi ni zawadi ama haya ni mafanikio ya wale ambao kwamba walibahatika kuwa marafiki wa Allah tabaraka wa taala. Ikafikia hatua hakuna ambacho kwamba wamekivuna isipokuwa ni mafanikio na radhi za Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala aliwapa mali katika miaka ya nyuma, alipatikana amejitoa uhai katika gari lake. Katika kupekuliwa pekuliwa ikapatikana karatasi ametunga mashairi marefu. Mwisho mwisho anasema dakhalna fi hadhihi dunya a'ma, tumeingia katika hii dunia hali ya kuwa ni vipofu na tunatoka hali ya kuwa ni vipofu. Hatuna tulichoamulia katika dunia illa khizyun fi dunya wal akhirah, isipokuwa ni majuto katika dunia na akhira. Yote tuliyoyafanya yamebakia kuwa ni majuto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah tabaraka wa Ta'ala anatuambia wa'lam annani ahabba ilayka min kulli shay'in, jua kwamba wewe mwanadamu, mimi napendekeza kwako zaidi kuliko kitu chochote kile katika maisha yako. Kitu chochote kile ambacho kwamba utakifanya, ujue kwamba mimi napendekeza zaidi kwako kuliko lolote. Ukitaka kufanya biashara, mwangalie Allah tabaraka wa taala anakutaka ufanye biashara kwa namna gani ili upate angalau kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote lile la kijamii, la kimaisha, lako binafsi, mwangalie.
Wama alaina illa albalaghu almubin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala a'udhu min qa'ilin alim. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum بذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. واستغفروه.